Nimekutana na ile video mtandaoni inatembea hatari. Mtoto wa mama mkwe anakaangwa, mtoto wa mama mkwe anaiva, mkaangaji mwenyewe nimemtafuta mpaka nimempata. Lulu, hebu tuambie inakuwaje mtoto wa mama mkwe anafikia hatua kukaangwa namna ile?
Mpaka ukiona mtu kafikia hatua ya kukaangwa vile namna ile, ujue kashashindikana. Yaani pale mtu kasharoga mpaka karoga tena, ndo tunafikia ile stage ya kumkaanga.
Acha.
Pale tunamkaanga yule mtoto mwanamke, inaletwa picha yake, tunaandaa chungu chetu bibi, tunaandaa vifaa vyetu bibi, tunamtumbukiza mule, tunamkaanga huku manuizo maalum yanatembea. Mimi nataka unipende, nataka unijali, unithamini, usimpende mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi. Kama kuna husda, kuna uchawi, kuna chochote umefanyiwa, kiondoke. Mungu naomba utusaidie. Unajua kila unapofanya kitu unamuomba Mungu.
Lazima umshike Mwenyezi Mungu.
Umenielewa? Pale hatumuui mtu, pale tunamkanga mtu, kaja mtu, yale ni mambo ya asili. Yale ni mambo ya asili, pale hatufanyi ushirikina. Unajua ushirikina ni ile unatoka unaenda kumroga mtu. Unaenda kumroga mtu kwa mabaya. Yaani amkute mambo mabaya. Lakini yale ni mapenzi. Sisi tunafanya kwa mapenzi. Tupendwe. Mtu atulie, afanye stara, akufanyie maisha, akufanyie mambo mazuri. Mtu akikangwa lazima asikie.
Acha.
Kwanza mtu akikaangwa lazima asikie.
Ukiona hivyo
Lakini kuna vitu vingi, kuna kuoga dawa kama unajijua mambo yako hayaendi, unakuja tunakuogesha dawa, tunakusafisha mwili wako, tunakuosha mwili wako uwe safi, tunakutoa nuksi na mabalaa yote. Nyota yako ing'ae, mvuto wako wa mwili uwe ngai ngai.
Kabisa.
Bibi ukipita sehemu unaangalika wewe. Sio unapita sehemu kila mtu ananyanyuka na kusanya matako yake anaondoka kama vile unanuka.
Na kuna watu wanahusda.
unaenda kuharibu watu shughuli, unaenda kuharibu watu shughuli, unakuta shughuli anakuja watu 10 tu.
Kibe master. Master, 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 inakuwaje?
Watu wamejiambia,
Oh, mambo ya huku kwetu yako.
Bibi, shughuli watu 10, shughuli unapika ubobo wako, ubobo unachacha muda huo huo.
Kwema ise na wapi?
Ushawahi kuenda kwenye shughuli unapika ubobo huko unachacha?
Wapi? Ah, mjengo.
Ndio mambo ya huku.
kubwa wanasema kwa sababu gani?
Mtaa.